ZumaridiNews TV.
Ainuliwe mfalme wa wafalme. Nimesimama mbele zenu, mbele ya mataifa like ya watu, mbele ya dunia, lakini pia na mbele ya Bugugu hapa, mtoto wa mfalme. Tunaendelea kupata semina, tunaendelea kuseminishwa. Atukuze mfalme. Tunaendelea kumsogelea mfalme wa wafalme kupitia neno la Mungu, maana Mungu siku zote ni neno. Kwa hiyo tunaendelea kumsogelea Mungu kupitia neno. Atukuze mfalme. Mungu ni neno. Mungu hakuumba vitu vyote kwa kutengeneza, bali aliumba kwa neno. Kwa na sisi mpaka sasa tunaendelea kuumbwa. Atukuze mfalme. Kupitia neno la Mungu tunaumbwa. Mwambie jirani yako bado tunaumbwa. Mwambie bado tunatengenezwa kupitia neno. Sikiliza neno. Atukuze mfalme. Pia namshukuru mtumishi wa Mungu Kefa Barnabas kwa mafundisho ambayo ameyatoa mahali hapa kwa muda mfupi uliopita. Moja, kasema mengi ndani ya saa nzima na dakika 40 ameongea mengi na sisi. Na mimi sasa baba wa kanisa nimekuja mbele zenu kunyonyesha. Amen. Naamini mtumishi wa Mungu amekuweka barabarani, amekutolea makando kando yote kupitia kukufundisha. Sasa mimi nakuja kukupa maji unywe. Ainuliwe mfalme. Yeye alikuwa na kusafisha na kufagia, umepaluliwa, alafu unadumbukiziwa neno, alafu unakula, unashiba roho yako. Apewe sifa mfalme. Wana wa mfalme Swahili, tunaendelea na vipindi vyetu vya semina, tunaendelea na vipindi vilivyoko mbele yetu vya kumjua Mungu wa kweli. Tunaendelea kumsogelea Mungu wa majeshi. Tunataka atuponye, tunataka atuinue, tunataka atubariki, tunataka tutolee mikosi, atoe baraa, atoe takataka zote. Kwa lazima tuwe semina, tuusogelee uso wa Mungu kupitia semina yake Mungu Baba. Apewe sifa mkombozi wa dunia nzima. Kwa hiyo tuko hapa kwa habari ya kuzidi kukulia wokovu. Tumeijua imani ya kweli, tumemjua Mungu wa kweli ambaye ni Alfa na Omega. Matendo yake tunayaona, ishara zake twaziona, maajabu yake twayaona, neno lake twalisikiliza, na tukisadiki ya kwamba huyu ni Mungu. Atukuzwe mfalme. Kwa tuko hapa kwa habari ya kujifunza neno ambaye ni Mungu. Neno ni Mungu. Neno likikaa ndani yako, amekaa Mungu ndani yako. Hakuna chochote kitakachokubabaisha, kwa maana Mungu ambaye ni mzee wa siku amekaa ndani yako kupitia neno lake. Ainuliwe mfalme. Kwa hiyo na hili neno ndilo unalopewa hapa leo. Unapewa neno ili Mungu akae, ili Mungu apate kupambana na adui. Lazima akae Mungu ndani yako, kisha Mungu huyo apambane na anayekufuatilia wewe. Atukuze mfalme. Mungu asipokaa ndani yako, hautamuona Mungu katika maisha yako wewe, kwa maana Mungu ni roho. Amen. Mungu ni roho. Kwa hiyo na roho ambaye ni Mungu anakaa ndani yako kupitia mafundisho. Kwa akikaa Mungu ambaye ni roho ndani yako kupitia Neno lake. Hapo ndipo utaomba utakachokitaka na Mungu atakutendea. Haleluya mfalme. Lakini Mungu asipokaa ndani yako, akawa nje na wewe ndani ya roho yako, utaomba uombavyo hautaona majibu kwa sababu hayupo. Kwa hapa tunachokifanya, tunakufundisha ili ubarikiwe. Bado tuna masomo ya baraka tu, ili ubarikiwe utoke katika hii sehemu. Unapewa mafundisho jinsi gani Mungu asogee akae ndani yako. Amen. Hii baraka zake au ulinzi na uzima uwe ndani yako, kwa maana yeye amebeba baraka zote. Mungu yeye ndiyo mwanzilishi wa baraka, wala sio shetani. Shetani aliiga kwa Mungu. Mwanzilishi wa mafanikio ni Mungu. Mwanzilishi wa kila kitu ni Mungu. Shetani ni jambazi, ameiba, na ndio maana baraka zake zimepigwa laana, kwa sababu ni za kuiba. Kwa Mungu uliyebeba wewe, ambaye leo tunamuona akitenda, tunamuona akiponya wagonjwa, tunamuona akitufunulia hata maadui, tunashuhudia. Atukuze mfalme. Huyo Mungu sasa ndiye aliyezibeba baraka, ndiye aliyewatokea watumishi wa zamani, na ndiye ambaye amemtokea leo mfalme Zumaridi, na ndiye amebeba baraka zako, mafanikio yako, uzima wako, ulinzi wako, kaubeba yeye. Kwa huyo Mungu ndiyo sasa anachokitaka kwetu, aingie ndani yako kupitia mafundisho, aingie akae ndani yako, awakae kupitia neno. Neno likikaa amekaa. Anywe mfalme. Unapotoka kwenye ibada, unapokuwa ndani ya aisi, unatafakari lile neno. Sana mtu anapokula chakula, akimaliza kula chakula huwa kinarudi, anacheua. Mtu yoyote anayecheua huwa hatemi. Nikiwemo na mimi sitemagi, namaliza nakula tena. Yule mfalme. Ushaona nani anacheua hapa anatema? Maana Mungu akutaka kucheua kutema, maana alikuwa na maana ya kucheua. Hata vikija unavirudisha tena. Nani shaka cheua akatema? Nyosha tu mkono. Mungu nilicheua, wewe ulitema. Ukacheua ukatema tena. Aisee, alikuwa shetani ndani yangu mtumishi. Ainywe mfalme. Sema amina mwana mfalme. Kucheua Mungu ameiweka ina maana. Ndio maana watu wengi asilimia kubwa akicheua anarudisha na meza. Wewe kula pilau inanukia, unaitema. Ukipia pa ikija unauja unakula mara ya pili unameza. Hapo ni sana kukumbuka kwamba muda kitambo au lisali moja nilikuwa nimekula pilau. Kwa hiyo Mungu ananikumbushia ule utamu wake tena nizidi kutafuna na kuumeza. Tena uteme pilau. Sawa na Mungu, mtu mwanadamu, unapokuwa unakula neno, mwili unakula na roho inakula. Mwili una chakula chake ambao ni pilau, na vyakula vyote vya kibinadamu vya mwili vinavyoshibisha mwili, vinavyoupa mwili rutuba. Kama mimi hapa unaona ni hivyo, mwili una rutuba ile kula. Sema mimi haleluya. Kwa hiyo na roho pia inakula na roho pia inacheua. Mwili unacheua kwa sababu mwili umekula chakula cha mwili, na kuna chakula cha roho. Chakula cha roho lazima ucheue, na chakula cha mwili ukishiba lazima ucheue. Kwa unapokula neno, roho yako inaposhibishwa neno, Ucheue. Unakaa kujua kwenye gari, kwenye pikipiki, unaanza kutafakari lile neno ulilofundishwa, unalitafuna tena, unalitafuna tena, unalimeza katika ulimwengu wa roho, linakaa sehemu yake. Ndiyo Mungu huyo anajitengeneza ndani yako, anakaa. Lakini mtu akiwa amefundishwa halafu hatafakari, hatafakari alichofundishwa, ni sawa na mtu aliyekula chakula halafu hajacheua. I am sorry. Haile mfano. Wembo huu jamani, kopi zinataka kuingia ndani. Sema amina Bwana mfalme, sema hivi. Umeona? Sawa na mtu ambaye amekula halafu ameshiba afanye hajacheua. Sawa na nguruwe. Nguruwe ukimtengea hata mtoto wako anamtafuna, alafu hauwezi ukaona nguruwe kacheua. Na sio mwana nguruwe anacheua. Ng'ombe si ni mnyama ambaye ni salama. Hata nguruwe tunamla katika ulimwengu wa roho ng'ombe ni mzuri. Katika ulimwengu wa roho nguruwe mbaya. Ila kimwili tunakula, katika roho ndio mbaya. Hapo unaweza ukanishangaa sana. Tena nguruwe ni mbaya. Mimi mwenyewe nakula nguruwe, sasa hivi nimetoka kula nguruwe. Sema amina Bwana mfalme. Nguruwe katika ulimwengu wa mwili, hata angekula ukamtega mapumba, ukampa na mtoto akala, ukampa kila kitu akala, hawezi kukuta nguruwe amecheua kamwe. Mungu ndivyo alivyomuumba, ili tupate somo kwenye nguruwe. Tungepataje somo sasa kama nguruwe anacheua? Ng'ombe anacheua, mbuzi anacheua, kondoo anacheua, yote vinacheua. Sasa mtu ambaye amepata neno vizuri kabisa, akafundishwa, akaelekezwa, Mungu akakaa, alafu akitoka tu pale nje amesahau yote. Sawa na nguruwe huyo. Wala Mungu hawezi kukaa ndani yako. Utahangaika na mark time, utapiga mark time sana. Mungu akae, kwa sababu hautafakari mafundisho yake, hauyatafakari, atakaje? Kucheua ni sawa na kutafakari ibada. Yaani neno ulilopewa, unakuwa kwenye ibada, unatuliza akili, unatuliza ufahamu, unafunga milango na madirisha, unafunga fahamu zote za kidunia, kisha unatulia, unalisikiza neno, linasafiri mpaka ndani ya roho yako, linaingia mpaka ndani ya roho yako. Na ndio Mungu huyo anasafiri, anakaa ndani ya roho yako. Akishasafiri Mungu akakaa ndani ya roho yako, baada ya ibada unaanza kucheua, yale mafundisho yanaanza kujirudia, ya maana yamekaa ndani ya roho. Kwa baada ya ibada mafundisho hayo unashangaa inaanza kujirudia. Hata usingizini umelala unashangaa tu mimi nahubiri, kwa sababu ulikuwa makini na Mungu akakaa kupitia neno ndani yako. Sema amina Bwana mfalme Ismaili. Na neno ndiyo Mungu, na Mungu ndiyo msaada wa kila kitu katika dunia hii. Neno ndiyo Mungu, na Mungu ndiyo msaada wa kila kitu katika dunia hii. Mungu Baba ndio msaada. Kwa hiyo unapolisikiza neno kwa makini, sio mtu yuko ibadani mara anasinzia, yuko ibadani anaanza gongo la mboto, yuko ibadani anaanza mapenzi ya usiku, yuko ibadani anawazia, anawaza alikuwa ameiba kahela kule, anakafikiria kile kahela ikachomoka mwake. Yuko ibadani yani anakuwa yuko ibadani mwili, lakini roho haipo. Kwa hiyo linapotumwa neno linakosa pa kutua. Kwa hiyo likikosa neno pa kutua, unapotoka kwenye ibada hauna hata moja. Maana halijakaa ndani yako. Ulikuwa unafikiria gongo la mboto, kivule, Unafikiria biashara zako hazikwenda jana, unafikiria usiku pale mzee alikupiga teke. Yaani uko kwenye kani hapa, lakini unafikiria.
Ile ule mchezo wa usiku ndio unafikiria pale. Uko kwenye ibada unafikiria jana niliiba kahela. Mungu nisamehe. Niliiba. Na yule mfalme. Huko hapo unafikiria makoroboi kwenda kununua nguo 5,000. Umekaa ibadani. Ufahamu na uko makoroboi? Ufahamu unafikiria ile laba. Ile laba nimeikosa. Yaani lazima nitaipata. Mzumeji ifunge kabisa laba isinunuliwe. Huko kwenye ibada hapa. Unawazia hicho kitu Mungu ufahamu. Upo kwenye ibada ile kazi sitaipata. Tafukuzia Zumaridi ni mwema. Mimi kuna hubiri, wewe wako unaongea vitu vingine. Kwa hiyo neno linapotoka haliingii ndani yako. Neno ambaye ni Mungu akija, akija kwako anakuta roho yako inafikiria vitu vingine. Kwa hiyo neno ambaye ndio baraka yako, ndio kila kitu kwako, halidumbukii. Kwa hata kutafakari, utatafakari nini wakati hujabeba kitu? Na tunatakiwa tubarikiwe, tubarikiwe na Mungu. Na Mungu anatakiwa akae ndani yetu ili atubariki. Kwa ibada ikiwepo, unawazia deni nadaiwa, unawazia nyumbani umekimbia, unawazia tena kula kwa nani leo, uko huko kwenye ibada. Kwa ufahamu unakuwa hujasimama, yani ufahamu unakuwa hujakaa vizuri na Mungu. Kwa hiyo neno linapitiliza, ambaye ni Mungu, ambaye ni msaada, ambaye ndio uzima wako, ndio mafanikio yako, ndio baraka yako, linapitiliza, halitui ndani yako. Tua ndiye neno ndani yako, ambaye ni Mungu, ndiye atakayekusaidia ndani yako. Shida zote, matatizo, magonjwa, mikosi, kila kitu, baraka. Utashangaa unatembea, unashangaa ila hapo, chukua mwanangu, chukua hiyo, unahangaika nini? Kwa sababu yumo ndani yako. Sema amina Bwana mfalme. Kwa sababu yumo wapi? Yuko ndani yako. Utashangaa tu, mwanangu, usipande gari hiyo, panda kule nyuma. Kama una connection unapanda ni gari ya ajali. Kwa sababu hayumo ndani yako, atakusemeshaje? Anatumia nguvu ya kusemesha kama usipande huko, husikii. Kwa sababu ndani yako hayumo. Unaingia unajicommit. Unaingia kwenye gari, mbele kidogo, pa! Ajali mwanangu. Umeona? Kwa sababu hayumo neno. Kwa sababu neno hayumo. Na neno akiwa hayumo, hauwezi ukatafakari chochote. Ibada utaiachia hapa. Utafundishwa, utaelekezwa, utaachia kwenye kitu kiinuka tu hivi. Watumishi atukuzwe mfalme. Ibada ya leo ilikuwa tamu. Unaiachia hapo. Ukienda kunywa soda pale kwa Neema, ukienda au kule juu, ukitoka kwenye geti tayari unapitia vya kwako vya kibinadamu, unaanza kutembea kwenye akili. Unaanza kutembea vitu vya kidunia kwenye akili tena. Neno hutafakari, na ndiyo msaada, na ndiye anatakiwa atufungue, na ndiye anatakiwa atubariki, na ndiye anatakiwa atuinue. Tunamwachia kwenye geti ambaye ni neno, ambaye ni Mungu. Kwa sababu ndani ya ibada hatukuwemo. Kipindi ibada inaendelea, unawazia umelala njaa jana, unawazia nilikuwa sijui sasa hivi ningekuwa Gongo la Mboto, sasa hivi hata ningekuwa hapo kwenye haisi, naelekea kwenye biashara zangu, na nitenga mara yangu itaungua sasa hivi. Uko ibadani. Mungu anashughulika na roho. Mungu Baba anashughulika na roho, anaijaza roho yako. Ndio maana akasema mwanadamu nimemuumba kwa mfano wangu. Mungu hana mwili, mfano ni roho inayokufanya usurvive. Ndio mfano wa Mungu. Kwa ile roho sasa inatakiwa ishibe neno. Kama unaposhiba chakula, mwili wako unastawi, mwili wako unanoga. Ile na yenyewe inoge, na yenyewe iteleze, ishibe, ili kusudi upate connection na Mungu aliyekuumba. Say amen. Kama unavaa nguo unanyoosha, Umekaa hapa, umekaa tu. Ukisikia makofi leo unaanza. Hata hujui kimeongelewa nini. Neno ndio anayezaa baraka, ambaye ni Mungu. Ndiye anayezaa, anatuondolea umasikini, anatuondolea umafia. Mungu ambaye ni neno. Neno kikaa ndani yako, hata dhambi hautaitamani. Maana amemiliki, Mungu amemiliki. Amekumiliki. Kwa kama amekumiliki, yeye atatafakari dhambi ndani yako. Atatafakari kuiba, atatafakari kuzini, atatafakari. Maana ametawala ndani yako. Utatafakari habari za njema za ufalme, utatafakari kazi ya, yani karama yako, utatafakari vitu vya kimungu tu. Utashangaa tu ndani ya roho yako unaimba nyimbo za tenzi, utashangaa tunaimba sifa, utashangaa tunaabudu kwenye roho yako, maana amejaa Mungu anayeabudiwa kajaa ndani yako. Say amen. Hata ukiwa unafanya kazi zako utashangaa mwili unafanya kazi ya mwili, roho inafanya kazi nyingine. Ipo siku mwili na roho vitaachana. Vitaachana. Mwili unadondoka, roho inaenda. Wakati wewe fahamu zako zote, mwili roho yako umeiwekeza pale kwenye mwili. Wakati mwili utauacha, roho inakwenda kuhukumiwa. Unanielewa? Kwa kumbe una uwezo mkubwa sana kufanya biashara yako, unauza vitu pale, lakini roho yako ina ibada. Roho yako inatafakari habari za Mungu. Roho yako inamshirikisha Mungu hata kazi unayoifanya pale unamshirikisha Mungu, hiyo ni ibada. Sema amina mwana mfalme. Hiyo ni ibada. Unapika, roho inasifu. Unapika, roho inatafakari ibada. Yaani roho inatafakari mafundisho kwa sababu imejaa neno. Na neno ndiyo Mungu anayekusaidia wewe. Kwa hiyo roho yako imejaa neno, unaimba, unapika, roho inaabudu. Unapika, roho inatafakari neno la Mungu ambalo umekula huku. Unapika, roho inasema hakika Zumaridi ni Mungu, huku unapika. Unatafakari ile ibada, hakika ufalme ni Mungu. Angalia mafundisho ya leo, angalia amenifungua, angalia amenifungua, nilikuwa nimefungwa hapa, nilikuwa sielewi hapa. Yaani unapika, lakini roho yako inarudi kwenye ibada, inarudi kusikiliza neno, roho inayakumbuka yale ambayo umepewa. Haleluya, haleluya, haleluya. Roho inakumbuka. Unapika, ufahamu wako wote unaniona mimi hivi. Yaani kama ninavyosimama hapa, ninavyohubiri, ukitoka hapa, ukienda nyumbani umetafakari, unaniona tena hivi. Mbele yako nafundisha katika ulimwengu wa roho. Umenielewa? Sasa hapo shetani atapita wapi? Dhambi utaifanya saa ngapi? Uzinzi wa sherati utaufanya saa ngapi? Utamkosea Mungu saa ngapi? Kwa sababu roho yako ina ibada. Ndio mwanzo wa kubarikiwa. Bwana amemkaribisha yeye ambaye ni neno ndani yako. Ukitaka jambo anakusikia haraka kwa sababu yumo ndani yako. Haumtafuti tafuti, yumo ndani yako. Lakini mtu ibada ndio leo umeabudu nini? Hata haelewi. Si ni kweli unamuuliza aliyeko pembeni yako. Hivi kweli nini? Shetani naye huyu jamani. Hivi tulijifunza yamepotea yote. Hayamo kwa sababu ulikuwa sio makini humu kwa ibada. Mungu neno ndio Mungu, ndio msaada wa kila kitu.
Unacheua, unacheua. Unapocheua unarudi kutafuna tena, unatafakari neno la Mungu. Ndiyo Mungu, ndiyo nguvu, ndiyo power, ndiyo miracle. Shetani akikutazama katika bainoko yake, akikubainoko hivi, anakuta umejaa Mungu, anashindwa kufanya jambo lolote. Mikosi akiipuliza haifiki, magonjwa akiyapuliza hayafiki, mitego yake yote akiipuliza haifiki. Anataka kuzidisha biashara yako anashindwa, anataka kufukuzisha kazi hawezi, anataka kufanya jambo lolote hawezi, maana ndani yako amejaa Mungu. Na yeye shetani anakuja katika ulimwengu wa nini? Na wewe katika ulimwengu amejaa nani? Zumaridi. Sasa atawezaje? Sema amina, mwana mfalme. Zumaridi, mfalme Zumaridi ametawala nini? Ametupa nini? Ndio karama panakupa na uzima milele. Na ndio huo hapa. Hili neno unayopewa ndiyo uzima wa milele. Hili neno unalopewa ndiyo karama. Hili neno unalopewa ndiyo baraka, ndiyo kazi zako kufunguka, ndiyo mafanikio, ndiyo uzima, ndiyo ulinzi. Say amen, haleluya. Sema amina, haleluya. Kila kitu unachokula hapa, roho yako inanenepeshwa, inashibishwa. Unashangaa karama inachanua kwa neno. Haleluya. Hata karama ilikuwa ndani yako hivyo inaoteshwa kwa neno. Unatoka na baraka za Mungu kupitia umembeba Mungu kupitia neno lake. Sema amina, wana mfalme. Atukuze mfalme. Tunazitaka baraka. Shetani iliyofundisha Jumapili, shetani alitufarakanisha na Mungu tena kwa kiasi kikubwa. Mungu akatuona sisi kama kinyaa. Mungu akikuangalia anaona kinyaa kwa sababu ya kazi za shetani ambazo tumezifanya, tukampongeza shetani, tukampigia makofi kuzifanya kazi zake. Kumbe kwa Mungu tunaharibu. Tulifarakanishwa. Unakunywa pombe, hujafarakanishwa na Mungu hapo tayari. Unachapa, unaenda gesi, hujafarakanishwa na Mungu hapo. Sio farakanishwa. Unaenda kwa mganga, mganga anakuambia nilale na wewe, unalala naye mganga, shetani ndani yake. Shetani ndani ya mganga anakuambia ukilala mimi utapata ujauzito, unalala na shetani ndani ya mganga. Hujafarakishwa na Mungu. Mungu akikuangalia hivi anakukuta umefarakana, yaani uko upande wa shetani. Kwa hiyo Baba nibariki, Baba niinue, Baba nini, hakufahamu na hafanyi. Kwa sababu umeshafarakanishwa. Tayari wewe ni adui wa Mungu kwa sababu ya zile kazi za shetani ambazo uliziishi. Chale kwenye mwili, adui wa Mungu. Mwili umepigwa chale. Umeona? Umepigwa nyungu. Umekwenda kwa shetani kwa miguu yako, ukakaa, ukaanza kupigwa. Umeshafarakanishwa tayari na Mungu aliyekuumba. Hata ukiomba maombi gani, tayari wewe ni wa shetani kwa kile kitu ambacho umekifanya cha shetani. Ndio maana watu wanasema Mungu hayupo, yupo sana. Kinachotufanya Mungu asitutendee, asitujibu, tumefarakanishwa. Kwa sasa kupitia mahubiri haya ambayo unapewa leo, mafarakano Mungu anajitahidi kuyatoa ili akusogelee. Kubali kusogelewa, kubali kuiacha dunia, kubali kunyenyekea mbele za Mungu aliyekuumba, kubali.
Kakugeukia mgongo Mungu kwa sababu umemkumbatia Ibilisi ambaye ni shetani, alafu unamuita Mungu. Mungu hapo, Mungu hapo, wa nini kwa pale Mungu? Maana wewe shetani umemsogeza wewe mwenyewe kwa gharama zako, kwa hela yako, kwenda si kwa mganga, gharama yako hiyo umetoa ukamsogeza shetani. Halafu unamlaumu Mungu kwamba Mungu haupo. Mungu yupo, ila mimi mwanadamu nimefarakana na Mungu kwa sababu ya kuzifanya kazi za shetani. Shetani ni adui wa Mungu. Amen. Shetani ni adui wa Mungu, na mimi nimezifanya kazi za shetani, lazima na mimi nitakuwa adui wa Mungu kwa sababu nimemfagilia nani? Shetani. Sasa ukimuita anaitikia wapi sasa? Wakati umejaa, yani umejaa shetani kote. Hapo nasema Mungu hayupo duniani, yupo. Mimi namuona yupo katika maisha yangu. Nimemuona, sina chale. Sina mzimu. Kama mzimu alikuwepo, alipigwa mbali sana kupitia msimamo wangu. Kwa hiyo mzimu mimi hata sijui kama wanaabudu mizimu. Sijui. Hata mimi mshindi hapo kuabudu mizimu. Kwa hiyo nimezaliwa katika familia ambayo hata mizimu haiabudu. Kwa hiyo hata mimi sijui mizimu, naisikia sikia tu. Kwa watu, kwa kwenu. Naisikia kwenu ndio nawatolea. Kwa hiyo anahangaika nao mizimu, lakini kwangu ya kwanza ananiangalia mbali mno. Hawezi hata kunitamani. Maana akinitamani tu moto. Akinifikiria tu nalaluliwa, inabidi asinifikirie. Sema amina wana mfalme. Sema amina wana mfalme. Kwa shetani alitufarakanisha kwa sababu tulifanya kazi zake shetani. Yaani shetani akapiga makofi hivi, nimepata wafuasi. Pa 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 pa, anashangilia. Ukienda kwa mganga anashangilia. Pa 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 pa, ukienda guest anashangilia. Pa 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 pa, ukilawiti mtu anashangilia. Pa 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 pa, ukisagana anashangilia. Pa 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 pa, yaani vitu vyote vya kwake ukivifanya anashangilia. Mungu anakasirika. Alafu wewe unaweza kumwita Baba nisaidie. Hebu jiangalie sasa. Unasaidiwa kwa njia ipi? Lazima sasa mafarakano yale asimame mtumishi wa Mungu aliyetumwa na Mungu ayavunje mafarakano, kisha Mungu akutane na wewe. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Kwa hiyo neno anatakiwa akae humo. Ukishampa Mungu nafasi, shetani lazima aondoke. Hata ubeba vilago vyote ndani yako atatoka, kwa sababu umemwalika Mungu kupitia neno, umekaa makini kupitia mafundisho, umetuliza akili, ukamkaribisha Roho akatua kupitia mafundisho ambaye ni Mungu. Ukimkaribisha Roho umekaribisha mafanikio. Ukimkaribisha Mungu umekaribisha baraka za milele. Ukimkaribisha Mungu umekaribisha ulinzi wa milele. Hakuna adui awezaye kukugusa wewe, bali umemkaribisha aliye Mungu ameladi ngurumo, tetemeko. Sema amen, haleluya. Watoto wangu say amen. Umeona? Kama unavyohudhuria semina, unavyonisikiliza hapo, unamkaribisha Mungu ndani yako kupitia kuseminishwa. Unamkaribisha. Unapomkaribisha mafundisho haya, shetani aliyomo ndani yako anaanza kufunga kilango kidogo kidogo, anaondoka. Anaanza kuondoka.
Shetani atapita wapi hapa kwenye Wapi sasa? Natembea kifua mbele. Kwa hiyo wewe unayezidi kuhudhuria semina, unayehudhuria semina hapa, tunatafuta njia zimiminike baraka kwetu. Tunatafuta njia tuinuliwe katika maisha yetu. Tunatafuta njia karama zetu zilipodumaa zibustiwe, zitoke chini ziweke juu. Kwa hiyo neno ndio Mungu, na Mungu ndio kila kitu katika maisha yetu sisi. Kwa unapolisikiliza neno kwa makini, kwa utulivu kabisa, shetani anabeba virago, nakwambia anaanza kuhama kwako. Maupumbavu yote shangaa yanaisha, kwa sababu alikuwa ni shetani amepanga ndani, ulimpangisha, ulimkaribisha, akakaa ndani yako. Ukitafakari kitu kijinga unakifanya, unatafakari hiki mauzizi unayafanya, unatafakari kugombanisha mtu unafanya, unatafakari tu mapenzi ya jinsia moja unafanya, unatafakari hivi unafanya, ya unafanya tu kwa sababu ndani yako yumo shetani ambaye ni baba wa uongo anayekufarakanisha na Mungu wako, ndio amekaa ndani yako. Kwa huwezi kufanya kitu kizuri cha kumpendeza Mungu, hamna. Kwa sababu ndani yako amekaa shetani. Kwa utafanya vya kishetani vyote. Lakini ukilisikiliza neno na ukawa makini, ukawa mnyenyekevu chini ya mkono wa Mungu, ukanyenyekea, na ukajitambua, mimi nimekombolewa na Mungu wa kweli, sitakii nienende kama mataifa ambao hawajakombolewa. Mungu anakaa, akishakaa Mungu ndani yako, shetani anatoka. Shetani, kwa hiyo hata mawazo yako yatatawaliwa na aliyemo ndani yako. Ukiwaza hiki, atawaza aliyemo ndani yako. Lakini kama kuna shetani ndani yako, kila kitu utakachokiwaza atawaza shetani ndani yako, maana ndio yupo huyo. Kwa hiyo yeye ndiye atakayekufuata, atakupeleka kama vile gari bovu. Huyo ndio ameweka makao katika maisha yako. Kwa hiyo atakuwa anawaza yeye hiki unakifanya tu. Akifikiria hiki unakifanya, unazidi kufarakanishwa na Mungu, unazidi kukaa mbali na Mungu, kwa sababu aliyomo ndani yako anayekufanya uwaze shetani. Kwa na Mungu sasa anamuomba huyo mwanaume asiyejua kutoa matumizi atoke, ili akae yeye anayejua kutunza na kutoa matumizi. Ainue mfalme. Atoke asiyejua kutoa matumizi ambaye ni shetani, atoke. Kwa hiyo anaanza kuingia mwanaume sasa ambaye si wa kambo. Yeye ndiye anakuja kutoa matumizi, lakini shetani ambaye ameyashikilia maisha yako ni mharibifu. Yeye amekuja kwa ajili ya kukufarakanisha tu, akuzalilishe, akuanike, akuvue nguo, ubaki uchi mnyama mbele za Mungu. Hajaje ili akufanikishe, amekaa ili akuharibie kwa Mungu. Kwa nashangaa ukikaa tu unawaza wazo la kishetani unalifanya. Unawaza wazo la kishetani unalifanya. Unawaza mambo sio kwa Mungu unafanya. Unagombanisha watu, unafarakanisha watu, unatukana watu ovyo. Unafanya hivi wewe ni mjani shetani ndani yako, maana ndiyo aliyomo. Unatafakari kwenda guest leo hii, leo niende Manzese, leo niende wapi, unaenda tu. Yaani ukipata tu nani mtaka kutangaza kwenye kasi kama kikosea namba, utamfuatilia mjao ni utamfuatilia mtu. Anasema mama, mama nimekosea namba, ni mimi. Sema mimi naona mfano. Mkaka kwa wewe kaka unakaa wapi? Ni mimi bwana. Ni mimi fulani, kwa unamtafuta nani? Utamfuatilia mno. Shetani aliyemo ndani yako anaanza mwisho wa siku mnakutana. Shetani anafanya kazi zake akiwa ndani ya binadamu.
Kwa sababu shetani ni roho. Shetani, na kila siku nawaambia sisi binadamu tunaongozwa na roho hizi mbili. Kuna roho wa Mungu na kuna roho wa shetani. Roho wa Mungu kama ndani yako hujamnywa, atakayekaa ndani yako roho wa shetani. Ndivyo ilivyo, ndivyo atakavyokufarakanisha na Mungu vizuri sana. Anakusemesha tu, tangu umeenda kwa Zumaridi kushaona nini? Basi uende kwa mganga fulani. Nenda kule kwa mganga wako wa zamani, anakusemesha. Unashangaa huyo unapepea kwa mganga, huyo unafuata ile roho. Unaifuata ile roho. Roho ziko mbili, roho wa giza, roho wa nuru. Ndio maana hapo unapamba, yaani unafundishwa hili roho wa giza apishe nafasi, atoke ndani ya nyumba ya Mungu ili aingie Mungu atunze. Sema amen. Ili aingie roho wa Mungu aanze kutoa matumizi. Sasa hivi roho wa Mungu akikuangalia anakuta bado umeolewa. Bado umeolewa, una mume asiyetoa matumizi. Mwenye matumizi yuko nje, asiyetoa matumizi umemkaribisha humu. Sasa anayetoa matumizi anataka yule asiyetoa matumizi atoke ili aingie mtoa matumizi uanze kuhudumiwa. Yaani wewe tembea ulimwengu mzima utapata mafundisho kama ya Mfalme Zumaridi. Hayapo haya. Haya yanatoka from Jerusalem huko juu. Leo sema mimi na Bwana Mfalme Zumaridi. Unakuta mtu anahangaika, maisha magumu, unahangaika, nifanyeje mimi? Una roho gani ndani yako? Tafakari. Kama una roho wa Mungu, mwambie Mungu, why? Umelikaribisha jamaa kwa kuwaza likakaribia, kwa kufikiria mabaya likapanga ndani ya nyumba yako, likanukishiwa harufu chafu, likavutika, likadumbukia. Sasa hilo ndilo linalokusumbua. Ukienda kwenye biashara yako linatangulia. Sehemu ambayo unategemea upate pesa linatangulia, unanyimwa. Sehemu ambayo unategemea upate kazi, lile hilo chafu linatangulia, kazi hamna. Kwa hiyo unaishi yule roho anakuyumbisha tu, anakuyumbisha maana yumo ndani yako. Ukiweka biashara, biashara ile roho ndio inauza pale. Ukiuzauza mara hela hazitoshi, mara hivi, mara hata hela usielewi, mara mtaji unaporomoka tu, mara mtaji unakufa. Hilo ni hilo lililolaaniwa, umelimeza, limo ndani yako, linakuongoza kupitia kazi zake ulizozifanya, likakufarakanisha na Mungu atoaye baraka. Sema mimi na Bwana mfalme. Linakutangulia tu. Unaenda ofisini kutafuta kazi, ipo. Ukiajiriwa unashangaa unaajiriwa sasa unafukuzwa tena. Lipo. Ukiweka biashara yako, lipo. Umezaa watoto kusaidie, lipo kule kwa watoto, lipo. Limeweka geti. Maana ulilialika kupitia kuzitumikia kazi za lenyewe, ukalimwagia na kafara bila kujua. Wewe unaenda kwa mganga upeleka ng'ombe, ukapeleka njiwa, si kafara hiyo? Si tia damu hiyo? Sasa utatokaje na ile damu? Napeleka kuku, nimetuma kuku na mganga wangu, nimetuma kuku, shetani kanituma kafara yangu inifunge mwenyewe. Ndio hivyo. Ndio hivyo. Ukimwaga damu kwa shetani umetoa kafara. Na kafara hiyo inageuka kukulamba, inakufunga mbele za Mungu sasa. Upate kitu mpaka ifunguke ile pale. Sema amina Bwana mfalme. Kwa shetani kazi zote za ndio maana mnakatazwa kwamba Unaanza sasa kuchati na wanaume, unachati mama, mnatumiana mapicha na wanaume ya mapenzi. Sasa hebu niambie, sasa hapo Mungu anakalia wapi akusaidie? Wapo watu nakwambia uko busy na mapicha ya watu wa nchi za nje, nakwambia. Na ile sio ukishajirusha, ukishajitengeneza, ukishajipodoa, watu ule uzee unaisha. Ukirusha picha zako huko tayari, au watoto picha vya zamani bado uso wako unalalamika. Unavitupia tayari kule mtandao wanakudaka wanaume. Wanaanza sasa kuchat nawe kwenye mtandao sasa wanaanza. Unakaa wapi? Mwanzo. Umeolewa? Bora hata ningeolewa. Umeona umejibu sijaolewa. Bora hata ningeolewa. Umeshajibu sijaolewa hapo. Ndio maana unataka. Kwani uko wapi? Niko Australia. Ukisikia Australia, ndio unachanganyikiwa sasa. Zinaanza kutuma message za Kiingereza hata hujui kuzisoma. Leo utafuta mtu anaye kusoma, some. Sema mimi naona ufahamu sema hivi. Hapo unafarakana na Mungu au unaungana na Mungu? Sasa unataka Mungu akubariki wakati shetani ameshakubariki mno huyo. Na nyinyi elezeni, mtafunguka tu. Yaani TP mtapona tu. Usipotaka kupona wewe shetani. Unang'ang'ana, hey, baba nibariki, ukimwona amekuja kwenye maombi. Baba nibariki baba. Baba naomba niokote. Baba nibariki, tengeneza milango uokote. Tengeneza. Mimi hata mtandaoni sipo. Sema mimi na Bwana mfalme. Atukuzwe mfalme. Ndio hivyo. Shetani unamkaribisha wewe mwenyewe. Unavunja agizo la Mungu wewe mwenyewe. Mungu anakuambia niko karibu, hata ngozi ya binadamu iko mbali. Yaani Mungu yuko karibu na binadamu, hata mwili huu uko mbali mno. Lakini Mungu, wanadamu tumemweka Mungu sisi wenyewe mbali kwa matendo yetu. Iko mbali. Anakuambia thubutu kukaa karibu na mimi, wache ya dunia, wache machafuko, uikimbie dunia, uikimbie dhambi ingali uko duniani. Yaani uko duniani, lakini ya dunia na Mungu anasema siyataki kwako, ili mimi Mungu niwe mume halali kwako nikutunze. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Mimi ni Mungu mwenye wivu. Kutoka 20 hapo. Ninawapatiliza wana maovu ya baba zao. Nawapatiliza kwa maovu walionitenda mimi Mungu. Maovu nini? Sio uzinzi, ndio maovu yenyewe hayo. Wizi, ukahaba, kuuza, matusi, masengenyo, kutakuwa na amani na watu. Hayo ndio maovu. Mungu akamwambia Musa, mimi ni Mungu mwenye wivu, nawapatiliza wana maovu ya baba zao. Wewe ukitenda maovu usifikiri utakuwa rafiki wa Mungu. Ukitenda maovu utakuwa rafiki wa shetani mtenda maovu, halafu utakuwa adui wa Mungu. Ukitaka baraka kwa Mungu ngadara usipate. Ndio maana tunakufundisha acha ubarikiwe. Sema mimi mwana mfalme. Mungu ndio abariki. Mungu akiangalia anakutana ule uovu. Mungu akikutazama anakutana na giza la uovu limetawala. Hapo nataka baraka. Roho mchafu amekuzunguka.
Mungu yupo. Tena yupo kwa kiwango kingine kikubwa, yupo. Tuyavue maovu tumuone, tuvue tabia mbaya tumuone, tuvue utapeli, ufisadi, usagaji, tuvue. Sema mimi na mfano. Eti Mungu Zubedi hana Mungu, nina Mungu. Tena nameremeta tu mwanangu, nazidi kuwa mtoto tu kwa sababu nina Mungu. Hey. Sema mimi na mfano. Hey, ananigaramikia kwa sababu ninamtumikia kwa haki. Sina unafiki ndani yangu. Sina unafiki wowote. Niko safi mbele zake. Ona sijivunie Mungu mimi. Eh? Sina chochote kibaya, na upendo na watu wote, na amani na watu wote. Watoto wangu nawapenda. Eh? Tani wapo na maviatu yangu, si mmeyaona huko? Au hamjayaona? Sasa mazuri hivyo, nani kugia viatu vizuri hivyo? Eh? Viatu vizuri vya hela na 40,000 50, wewe uvue tu pia tena bado kipya kizuri. Ainuliwe mfalme sema hivi. Eh? Pewe sifa mtawala. Mungu yupo, ila binadamu tunafarakana naye. Na yeye anasema waambie mimi nipo, nahitaji kuwahudumia. Wamhamishe huyo ambaye amenibana mimi, Mungu nashindwa kukaa kwao. Ona, ukikaa unafikiria sasa nani atanihudumia? Utahudumiwa na Mungu kwa njia yote. Eh? Aliye mpaka dunia ndiye atakaye kuhudumia wewe. Yeye mizigo yake mizigo yako yote mtwishe. Maana amekuweka yeye duniani, mtwishe. Alafu acha mabaya. Biashara yako mtwishe, ndoa yako mtwishe, kazi zako zote ndogo ndogo mtwishe. Uone kama hajakupa, uone kama hajakubariki, uone kama hajakuinua, uone kama hajakutakasa, uone. Say amen. Say amen. Mwambie jirani yako tuna Mungu wa kweli. Sema kula gombo mwanangu. Mwambie kula gombo, kula gombo. Sasa atupige mfano. Huyu ni Mungu. Vua, umefarakanishwa. Vua. Eh? Vua uongo. Vua uasherati. Vua kila kitu cha shetani kichukie. Uwe na hasira nacho. Ili Mungu akaribie, akusimamie, aanze kutoa matumizi kwako. Lakini ukijifanya wewe danga kama madhambi, huwezi kujua, unaweza ukafa hata kesho. Tunashangaa umelala unapitiliza aumo. Umeshafundishwa. Mungu ameshakufundisha, ameshakuelekeza. Hutaki kusikia. Anakuambia njoo, njoo nikuonyeshe mimi ni Mungu. Maana nimekuelekeza utaki. Twende. Unaenda kumuona kama yeye ni Mungu aliyekuwa anakufundisha. Tupo kwenye ziwa la moto huko. Taka taka wewe. Tu. Temwa na Mungu. Anakuchoka kwa sababu anakuelekeza usikii, anakutema tu. Taka taka, toa kwenye kazi yangu, ufai kutumikia ibilisi wewe. Anakutupa kama alivyomtupa shetani. Mungu alimchukia shetani mbinguni, alikuwa hataki kubadilika. Sio kwamba Mungu from nowhere tu shetani akamdaka akamtupa, hakuna. Mungu ni mvumilivu mno. Amevumilia dhambi za shetani akiwa mbinguni mpaka akachoka. Akawa anamwambia hataki. Anamwambia asheki, anang'ang'ania tu kuweka kampeni mbinguni au kuchafua mbingu. Mungu alimkusanya shetani mbinguni, akakusanya na malaika zake kusudi asiachie sumu mbinguni inatembea. Alimchukua shetani na wafuasi wake wote ili asiachie sumu iendelee kuchafua malaika, akamtema huko kuzimu. Mbingu ikaachwa salama kwa sababu Mungu alichoka. Ndivyo hivyo sasa sisi. Kama Mungu akituchoka anatukusanya kama nani nani, huyu ni rafiki na huyu mwingine, huyu ni rafiki, wote mnakusanya wote pamoja, mnatemwa. Pa! Nenda duniani kaitumikie dunia. Acha uchafu kwenye kazi yangu. Natupwa nje wote. Mnaweza kwanza kutangatanga leo na Shabani, kesho una Rahimu. Kesho na Abdara. Na wewe ndio maisha yako inakuwa ndio hayo. Kila siku kuturu kuturu. Kuturu kuturu. Ndio inakuwa ni maisha yako ya kuuza mwili ndio upate hapa. Unafikiri duniani hata ugali dagaa unaweza kupata hata tu unaula hapo ugali dagaa hapo. Ukienda duniani unaanza kutafuta kwa nguvu zako. Huna biashara, una kazi, unaanza kutafuta kwa nguvu gani sasa kama sio kuliwa tu ovyo? Tunaanza tabia chafu ili kusudi upate kula, upate lotion. Upate lotion, upate kanguo kazuri. Utaanza kupa wewe huko duniani. Mpaka umtumikie. Na ukimtumikia anakupa 5,000 au 2,000. Mpaka ukipata lotion 20,000. Hey. Umetumikia watu 7. Wewe kimchezo ule ili ule lazima umetumika. Cheza dunia wewe. Hey, dunia tambara bovu. Yaani dunia ni tambara bovu. Tena bovu chafu dunia. Sisi tuiache dunia ya miaka 23 wadogo bado wabichi, tukaiacha mpaka leo. Safi. Mungu anajivunia mimi. Unatumika ndio unapata hapa. Tena kutoa auti unaenda kutumika. Ule kasoda ka 600 ukakatumikie. Kale kasoda na magonjwa juu, na ukiyatumikia ndio kupata na magonjwa. Aiwe ufalme. Sio mchezo. Uvae kanguo upendeze kama nilivyovaa kanguo haka kakitenge tukahela ndogo. Umekatumikia. Kwa sababu huna biashara, huna kazi, una kutumika. Kazi yako inakuwa ndio hiyo ya kupanuliwa tu. Ndio kama bakuli la maziwa ya mgando. Usicheze na dunia wewe. Hey. Linapanuka hivi, limpira inakuwa ni mpira kubwa. Maana kila Manchester anaingia, Madrid anaingia humo. Sijui nani anaingia humo. Kila mchezaji wa mpira anadumbukia tu mle, anaingia anaingia anaingia. Unakuja kupata kama kukuoa. Na yeye akija kuona na hama sema hamna huyu sio mwanamke wa kuoa. Ya cheza dunia wewe. Nashangaa sana wewe kimbia dunia. Sema amina, haleluya. Sema amina Bwana mfalme Zumaridi. Simama. Toka kwenye mafarakano na Mungu. Toka. Yaacheni mabaya. Hizi sauti zitakuja kuimba mkiwa kwenye moto. Mimi nawaambia haya mafundisho nayofundisha leo utasikilizia jehanamu. Hivi ninavyoongea mtakuja kuyasikilizia kwenye moto wa milele. Kama hamwezi kuyasikiliza leo, tayari kwa jehanamu inakuja ibada hii. Mtasikiliza mafundisho kwenye moto, inakuja ibada kwenye jehanamu, inakukumbusha, unaendelea kuungua. Tunataka tuungane na Mungu anayebariki. Lazima adui anayetufarakanisha tumteme. Na kumtema adui ni kutema uovu. Maana adui sio kama yuko kwenye nyumba yako au ni mwanaume ukamteme, wewe ni adui, toka kwenye nyumba yangu. Adui ni tabia. Shetani ni tabia yako. Kwa unapolisikiliza neno, unapokuwa makini katika neno la Mungu na unapolipokea na kulielewa, ndipo Mungu anapozidi kwako kuingia na adui kuhama. Sema amina, wana ufalme. Na anapohama Kama yuko salama mtu huyo, au tena amekuwa mweupe kabisa hana chochote, nirudi nikae tena? Kubalini kukombolewa, kubalini kusiacha dhambi, kubalini kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu, kubalini kuyapokea mafundisho haya yawafanye kuwa watakatifu na wataua. Baraka za Mungu zipo karibu na mtazishuhudia, zipo karibu. Anayekufanya utembee peku, anayekufanya utembee umehengewa kanga ni shetani, sio Mungu. Kwa sababu shetani ameyaishi maisha yako, ameyakalia maisha yako. Umemkaribisha karibu shetani akakaa kupitia fikira zako, mawazo yako. Mungu ukamsogeza mbali, na ndio maana unaishi maisha mabaya.
Amina Baba.
Mungu ndiye mwenye miliki. Mungu ndiye mwenye baraka. Hata kama hajafikia kukubariki sana, hawezi akakuacha ukashikia hatua ya kuhendola nguo. Hawezi akakuacha ukafikia hatua ukosa mpaka 300 ya nauli. Huyo ni shetani anayekufanya ukose mpaka 300, ukose mpaka 500, ukose. Shetani naongea hapa, huyo ni ibilisi, shetani sio Mungu. Kwa sababu ulimwalika. Wewe unategemea nini? Maisha yako yote kwa waganga. Maisha yako yote ni kuchuma, ni kuhamia watu waganga. Maisha yako yote ni ya wanaume tu, wanaume hata 50, yote wanaume yote 50, mamizimu mbalimbali yote mamizimu leo wewe. Mume ana mwanaume na mizimu ya umaskini, unategemea utapata nini tena kwa yule maskini? Leo umepewa geti ya Nyakato. Leo ndio kitanda ambacho tumeenda wewe pale umelaliwa pale. Kimelaliwa mpaka na maskini sikinika. Leo unafika kuna biduka huko. Unabeba wewe malana yote na kwako. Yote unatoka nayo, unaanza kutembea nayo ile malana. Unayo tu popote pale, unayo. Umeenda pale ukayachukua pale kwenye kile kitanda ile rumu ile ukabeba. Hey. Nielewa tu. Sema mimi na ufalme Bwana. Unayabebelea. Leo maziwa mgando ya Shabani. Kesho maziwa mgando ya Juma. Kesho kutwa maziwa yote na tuloko tena maziwa yote. Kuja na laana za mizimu, haya yanakuja na laana za uganga, haya maziwa mgando yanakuja yana laana za utapeli, laana za kichawi, laana za wizi, laana yote maziwa ya meza tu yote naitupa kwenye mwili wako. Unategemea nini sasa wewe? Utapata wapi baraka? Umekunywa maziwa ya kila aina. Umasikini wa ukoo umekisiri. Yule jamaa ambaye amebebelea masikini wa ukoo umembeba na wewe. Yule mwanamke aliyekisiri umasikini wa ajabu, yule mwanaume au mwanamke umembeba. Sio umasikini ule amekuachia kifuani kwako katika ulimwengu wa roho. Mungu Baba, Zumaridi wewe ni Mungu. Baba nitazame, angalia hiyo hizo laana ambazo umezibebelea. Safishwa kwanza nikusogelee. Mimi ni Mungu, siwezi kusogea uchafu. Toa hapo kwanza.
Amina Baba.
Hapa ndio unatakaswa. Wengine natembea na laana za wanaume mliokuwa mnashiriki nao huko. Ndio natembea nazo mpaka leo zimewanyonga. Ulipokuwa kijijini Bukoba, Ulipokuwa kijijini Mbeya, ulipokuwa kijijini wapi? Wapi hapa Mwanza wapi? Yaani kote mpaka hata wengine umewasahau kwenye ufahamu wako, kumbukumbu hazipo. Na kila mmoja na mizimu yake. Na ile mizimu anaishushia kwako. Umefarakanishwa. Amina. Umefarakanishwa.
Mungu ni mtakatifu, Mungu ni msafi. Mungu anaangalia msafi, anamsogelea msafi, mwenye hofu ya Mungu, aliyejaa neno, akimtazama ananukia manukato ya neno ambaye ni yeye. Anakufunika utukufu wake, baraka zake unaziona. Amen. Sasa ukishaipokea kweli, hebu yavue yale. Usiendelee kufarakana na Mungu wako. Umeshaijua kweli ya Mungu, yavue yale, usiendelee kuyaishi wakati uliyaishi kabla Mungu hujamjua. Sasa umeshamjua Mungu wa kweli, bado unaishi na yale. Unazidi kufarakana na unazidi kumpandisha Mungu hasira, kwa sababu kweli ya Mungu umeshaijua na Mungu kamzoea. Sema amina mwana mfalme. Sema amina mwana mfalme. Mungu kamzoea mpaka unadiriki kufanya na kati kwa mikono ya Mungu, unajifarakanisha. Mungu ameziachia baraka tayari, tunaishi nazo, ila Mungu anasema hivi, toa hizo kuta. Kuna kuta zinazuia baraka, vunja kuta hizo. Na ndio sasa navunja kuta hizi kupitia mafundisho, navunja. Haleluya, haleluya, amina. Kwa tunazidi kuvunja. Semeni mwanangu, vunja hizo kuta. Atakaye kubali kuvunjwa akavunjika, yani mabaya akatoka ndani yake, atakaye kubali ndiye atakayeniona mimi nikimimina baraka kama chemchemi za maji ya uzima. Sema amina, haleluya. Ataniona yeye ndiye mbeba baraka zaidi ya shetani, zaidi ya ndagu, zaidi ya waganga, zaidi ya wachawi, zaidi ya Freemason katika mitandao ya kijamii ya kishetani, zaidi. Yeye ndiye mmiliki wa kila kitu. Yeye ndiye mmiliki wa mafanikio ya mwanadamu, ameyashika. Wanadamu tumeanzia kwake na baraka zimeanzia kwake. Wanadamu tumeanzia kwake na mafanikio yameanzia kwa Mungu wa majeshi. Haleluya. Jafilisika, naumba mwili mpya. Haleluya. Haleluya. Tena anamrudishia Mungu kwa malingo, anarudisha mwili kwa malingo mpaka kuzimu, akiwa analinga anamrudishia ule mwili, kisha anaanza uumbaji upya, anateremsha figo, anateremsha bandama, anateremsha moyo, anateremsha tumbo, anateremsha kila kitu. Tafakari mwanadamu, ni wapi umedondoka? Ni wapi umefarakana na Mungu wako? Mungu aliye hapa ni Mungu wa kweli. Mungu aliye hapa ni Mungu wa kweli. Tafakari ni wapi umeanguka. Tafakari ni wapi umedondoka. Mungu aliyoko mahali hapa hata leo amekuletea kina Kristo, amewaleta kina Ibrahimu, akawatengenezea miili, akawatengenezea miili. Je, anashinda kukubariki wewe mwanadamu? Anashinda kubariki mwanadamu. Mwanadamu, jichunguze, ni wapi umefarakana? Ni wapi umedondoka? Ni wapi hata leo unakosa mia? Ni wapi hata leo biashara yako haiendi? Ni wapi umeanguka? Hata leo unaishi maisha ya dhiki, wakati na Mungu aliyeumba, wakati na Mungu anayetengeneza mwanadamu kwa upya. Tafakari. Tafakari ni wapi? Kunguta ufahamu wako, tafakari. Tafakari ni wapi nimedondoka hata leo unaishi maisha mabovu kiasi hiki. Wakati na Mungu ambaye ameumba, wakati na Mungu ambaye atengeneza, na akamweka Dondoka. Huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wa kweli, si maigizo. Hapa hakuna maigizo. Na wewe unamtumikia Mungu kwa mazoea, unamtumikia Mungu kwa mazoea, kwa uzinzi, kwa uasherati, kwa kusagana. Tafakari, nasema tafakari, tafakari sana, tafakari sana mwanadamu, utaangamia, utakufa, utakaushwa. Huyu ndiye yeye, huyu ndiye yeye, huyu ndiye yeye. Nasema huyu yeye, nasema huyu ndiye aliyeumba mbingu na nchi. Hata leo anaendelea kuumba, hata leo anaendelea kuumba, hata leo tunamuona, hata leo tunashuhudia uwezo wake, hata leo tunashuhudia mamlaka yake, tunashuhudia nguvu yake. Tafakari mwanadamu ni wapi? Tafakari uinuke ubarikiwe. Tafakari ubarikiwe. Usipotafakari hautabarikiwa. Usipofikiria hautainuka. Usipogundua hautainuliwa, hautapata baraka. Tafakari wapi umemkosea Mungu. Tafakari wapi umekwenda kinyume mapenzi ya Mungu. Tafakari mwanadamu, ni wapi umemzoea Mungu, huna shaka wala umeogopi Mungu, humogopi, unaishi maisha ya kidunia ingawa ni mtumishi wa Mungu, unaishi maisha ya kidunia, maisha ya kisela, ingawa ni mtumishi wa Mungu, ingawa unajua kweli ya Mungu, halafu anataka baraka, halafu anataka baraka. Tafakari uinuke ubarikiwe. Tafakari, baraka zimeshatoka tayari, baraka zinaning'inia. Mungu anakutaka uinuke akubariki, ukumbuke ni wapi umedondoka, ubarikiwe. Mungu anakuhitaji kukubariki. Tafakari, umemtenda Mungu mangapi? Umemtenda Mungu mangapi? Umefarakana Mungu mara ngapi? Umekuwa rafiki wa kuzimu, umekuwa rafiki wa kuzimu hata kupitia kinywa chako umekuwa rafiki wa kuzimu. Unatumika kwa mazoea, unatamani mabinti na vijana, unatamani mabinti usiku na mchana kwa fikiria. Hiyo ni dhambi mbele za Mungu. Amka uliyelala. Huu ni wakati wa kubarikiwa, huu ni wakati wa kubarikiwa, huu ni wakati wa kuinuliwa, huu ni wakati wa kupandishwa, huu ni wakati wa kuinuliwa mwanadamu, huu ni wakati wa kupandishwa. Fikiri, fikiri uinuke, fikiri ukimbie dhambi, fikiri ukimbie dhambi, ili Mungu akufungulie milango ya baraka, ili Mungu akutoe katika maisha magumu, ili Mungu akutoe katika ziki hiyo, katika shida hiyo, katika laana hiyo. Fikiria ni wapi umeanguka, fikiria ni wapi umemtenda Mungu mabaya, fikiria ni wapi nimemkosea. Hata leo naishi maisha haya, hata leo nimekuwa kuugua, hata leo nimekuwa madeni, hata leo nimekuwa kama tambara bovu. Wakati nakaa na Mungu wa kweli, wakati naishi na Mungu wa kweli, miujiza yatendeka ninaona, maajabu yanatendeka nayaona. Nimeanguka wapi? Fikiria ubarikiwe, fikiria ubarikiwe, fikiria uponywe. Inuka ulipodondoka, inuka wewe ulipoanguka, nyanyuka ulipoanguka, fikiria ulipolala na uinuke. Umefarakana na mfalme Zumaridi, msamaha umepita, lakini unachukulia kawaida hata msamaha uliopewa. Wengine tayari wameshatenda dhambi baada ya msamaha, tayari majina yamesharudi baada ya kusamehewa, tayari majina yamerudi tena kwenye vitabu vya hukumu na kuzimu. Tafakari, huyu ni Mungu, huyu ni Mungu wa kweli. Tafakari mwanadamu, kama kaweza kuumba mtu kwa mara ya pili anatembea na kuishi, kama kaweza kuleta viongozi mbalimbali mahali hapa, kama kaweza kutuletea mambo makubwa mahali hapa tunaishi nayo, ni wapi umedondoka ubarikiwe? Ni wapi umeanguka ubarikiwe? Ni wapi umeweka mazoea mbele za Mungu? Umeweka kawaida mbele za Mungu aliyekuokoa. Mungu amekuokoa, Mungu aliyekuokoa.
Alimwambia Musa, Musa, ninawapatiliza wana maovu ya baba zao, wamefuata laana za ukoo wao, walitenda dhambi mimi Mungu, na uso wangu ninauficha kwao. Fikiria ulipodondoka uamke. Fikiria unaishi maisha ya uvumbi wakati una Mungu, unaishi maisha machafu wakati una Mungu wa kweli, Mungu aliyeumba, anayeendelea kutengeneza hata leo. Fikiria baraka zimeshamwagwa. Fikiria uamke ubarikiwe. Fikiria uache kila kitu ubarikiwe. Fikiria uzaliwe kwa upya ubarikiwe. Mnafarakanishwa na shetani hata ndani ya roho zenu. Mnatukana, mnasema, mnasengenya kwenye roho zenu, mnaongea ongea ndani ya roho zenu, halafu nataka Mungu nibariki. Roho yako inasema uchafu, roho yako inanung'unika, roho yako inamzia Zumaridi, inazia ibada, inazia mafundisho. Unataka Mungu nibariki wakati umeshafarakanishwa. Kumbuka ni wapi uamke na uombe, umwambie Mungu, toa hii roho inanifarakanisha na uso wako, inanifarakanisha na uso wako. Huyu ndiye Alfa. Nyenyekea chini ya mkono wake, nyenyekea chini ya mkono wa Mungu. Vua uovu, vua uovu ubarikiwe, vua dhambi ubarikiwe, vua manung'uniko, vua tabia za kuzimu, vua, vua. Huyu ni Mungu. Leo tunaishi na viumbe hapa wengi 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 wengi, wote walikuwa wanaishi maisha ya kuzimu, leo wanaishi maisha ya raha ya furaha kupitia Mfalme Zumaridi. Wewe bado unang'ang'ania dunia. Huyu ni Mungu wa kweli. Huyu ndiye anayetaka kukufanikisha wewe, anataka aishi ndani yako, neno lake likae ndani yako. Ulitafakari, ulitafakari, neno ni Mungu akae ndani yako ili akubariki, akuvulishe maisha machafu, akuvulishe maisha mabovu, akuvulishe maisha ya shida. Yeye amekuletea baraka na amekusuluhisha jaribu. Nataka usafiri, jaribu hilo. Umewekewa jaribu mbele yako, nataka usafiri unaeleweka. Hilo ni jaribu limesimamishwa mbele yako. Mungu akuangalie unasemaje juu ya jaribu hili. Nataka nikuinue, nimekusimamishia. Nataka hiki mimi Mungu kwa mwanangu Mfalme Zumaridi, tenda hiki. Halafu anakaa pembeni, anaitazama roho yako inasemaje, anatazama, anakupiga esi ya mpaka umilele wako wote. Tafakari ni wapi nimedondoka. Hata leo nimerudi nyuma kiasi hiki. Hata leo nimeishi maisha machafu kiasi hiki. Hata leo nimekuwa hivi. Tafakari, kisha uamke. Kisha uamke, upondeke, roho yako ipondeke, hofu ya Mungu ikae ndani yako, neno la Mungu likae ndani yako ambaye ni Mungu. Kisha ndipo utakapoziona baraka zitafululiza kwako, zitamiminika kwako, zitajaa kwako, zitafurika kwako, zitamiminika. Milango itafunguka hata hujui mlango umefungukia wapi. Milango itakuja hata hutajua imetokana na nini. Utabarikiwa hata hutajua nimebarikiwaje. Achia dunia umuone Mungu anakufanikisha. Achia mambo ya dunia. Kuanzia ongea yako iwe ni ongea takatifu. Kuanzia unaposema na mwenzako, tafakarini habari za utukufu. Tafakarini, wekeni ibada za utukufu. Msiweke ibada za masengenyo. Hapo mnamuita shetani anakaa, anayakalia maisha yenu, anayavuruga, anayararua. Mnaishi maisha mabovu kwa sababu mmemkaribisha aliyelaaniwa katika maisha yenu kupitia matendo. Mmemwalika, unapaswa kumkasirikia.
Ndani yako. Anza upya. Uwe kama Nikodemo alivyoambiwa na Yesu, zaliwa kwa upya umuone Mungu. Aliambiwa Nikodemo na Yesu, zaliwa kwa upya ukutane na uso wa Mungu. Usipozaliwa utapishana na baraka za Mungu. Zaliwa kwa upya. Haya mafundisho ya wazae kwa upya, mkutane na baraka za Mungu. Tumeshuhudia mengi, hatuwezi kuyahesabu wala hayahesabiki. Kabadilisha jinsia ya kiume imekuwa ya kike, tena sio mtoto mmoja na wawili. Katoa mtoto nje ya mfuko wa uzazi, kaweka ndani ya mfuko wa uzazi. Kaponya mtu kansa, kaponya mtu magonjwa makubwa. Watu wanapata maono hapa, sauti za Mungu, naenda mbinguni, kuzimu. Yote hayo ni matendo. Iweje tusibarikiwe? Iweje tukose kazi? Iweje biashara zetu tukiziweka haziendi? Iweje ukisimama uongo pale biashara yako haiendi? Unazidiwa na mtu anakwenda kwa mganga, umefarakanishwa na Mungu. Elewa. Elewa haya nasema. Iweje ukienda kibarua unakosa? Iweje mtu ambaye ana Mungu anapata kibarua, wewe uliye na Mungu unaambiwa hana kibarua, hana kazi? Wakati wewe ndio ulikuwa wa kwanza kupata, kwa sababu una nuru, una Mungu. Tumefarakanishwa na tumekubali kufarakanishwa. Sasa vunja huo ukuta. Vunja ukutane na Mungu. Baraka ameshatubariki. Na ndio maana wengine zinatokezea. Wengine tena wengi tu ambao wameona mabadiliko makubwa, wengi ambao tayari wameona kupitia semina hizi. Wengi wameshaona kupitia semina hizi. Wengi wameona sivyo walivyokuwa kipindi cha semina haijafanyika. Wengi wameona mabadiliko kwa sababu tayari baraka zimeshafunguliwa. Hapa unafundishwa ili zitokezee. Na ndio maana kwa wengine zinazidi kuchomoza. Zinazidi hizo ndogo ndogo zinazidi kutokezea ambazo hukuwa nazo. Sasa nataka kupe. Vua. Vua mwanadamu. Huyu ni Mungu. Tunayoyaona hayasimuliki. Hata ukimsimulia mtu, kwa sababu mtu hajawahi kuyasikia, anakataa. Kwa sababu katika maisha yake hajawahi kuyasikia mambo kama hayo. Anakataa, lakini sisi tumeyaona.
Amina Baba.
Sisi tumeyaona makubwa yanayozidi fahamu za mwanadamu, tumeyaona kwa huyu Mungu wa Zumaridi. Tumeyaona yanayozidi akili na fikira za mtu, tumeyaona na mpaka sasa tunayaishi. Akiongea anko hapa tuyaishi yale, akiongea mwalimu hatujaishi yale. Hasi ni maajabu, kimsimulia mtu anakubali, si anakataa, lakini sisi hatuyaishi, tumeyaishi. Sasa kwa nini tusifanikiwe? Kama tunaweza kuishi na viumbe kama hao, inakuwaje wewe biashara yako haiendi, nini nini hamna, kazi ukienda utafuta upati nini? Yaani huu ndio ufunguo wako. Semina hii ndiyo ufunguo wa maisha yako.
Amina Baba.
Semina hii ndiyo ufunguo wa maisha yako. Nisikilize, yaweke akilini, tembea nayo, ya kwenye aisi, wewe unapika, wewe unafua, wewe kwenye biashara zako, kwenye kazi unaajiriwa, kazi za serikalini, yaweke haya ndani yako kwamba nimeambiwa nivue dunia, nimeambiwa nivue dunia.
Amina Baba.
Yakae ndani yako ili kusudi ukutane na muujiza wako, ukutane na Mungu wako. Ile barabarani utakutana naye, ile kwenye M-Pesa utakutana naye, ile kwenye akaunti utakutana naye, iwe sehemu yoyote utakutana naye, iwe kwenye biashara yako utakutana naye, sehemu yoyote utakutana na huyu Mungu anayeweza kumuumba mwanadamu, anayeweza kumfanya mtu atembee tena aliyekuwa amepoteza tumaini, anayeweza kumfanya mtu tena aoe aliyokuwa amepoteza tumaini, leo anaishi na mke tena.
Amina Baba.
Yatafakari haya. Kama Mungu aliponya wagonjwa kina Loisi hawapo, walikuwa wameshakufa hao, lakini leo kina Loisi tunaona wazima na wamesoma, Lakini alikuwa anategemea.
Anaweza kuinua mtu aliye kwenye mauti na kumfanya kuwa hai. Anaweshindwaje kukutoa katika hali maskini na kufanya uwe baraka? Anaweza. Mafundisho haya ni ufunguo. Huko mwendako mtashangaa baraka zinafunguka tu kwa sababu ya neno. Unapofungua kwa neno, unapotoka, unapoenda kule, unakutana na baraka zako. Sema amina. Uwe mwaminifu kwa fungu la kumi, uwe mwaminifu kwa shukrani. Fungu la kumi ndiyo njia ya kukubariki. Ukitaka ubanwe, kataa, usitoe fungu la kumi, unabanwa.
Amina Baba.
Nataka nione watu hamlilii. Maana tunaye Mungu. Nataka nione watu hamlilii.
Amina Baba.
Nataka nione chemchemi kabla ya Mungu anilitukuza. Nataka nianze kwanza kuona chemchemi ya baraka kwenu. Sema amina, haleluya. Kwenu. Sema amina. Mpaka sherehe inafika tayari chemchemi unaweza. Mpaka inafika sherehe ya mwezi wa 12 tayari chemchemi umeshaiona.
Amina Baba.
Huu ni Mungu. Lazima tuungane na tuvue dunia. Maana kinachotufanya tusipate ni dunia. Mungu hayuko duniani. Na sisi tunaomba baraka. Na sisi tuambie acha hayo, mimi nikubariki. Anakuambia acha hayo. Mimi nitajua jinsi ya kukupa. Nitakupaje? Najua mimi wewe hujui. Wewe unatakiwa kumtwika fedha zako zote, unamtwika. Yeye ndio anajua jinsi ya kukuhudumia wewe. Sema amina, haleluya. Sema amina, Bwana mfalme. Mpe makofi vinanda Mungu wako. Mpe vigelegele vinanda Mungu wako. Amen. Sema amina, Bwana mfalme. Juu Ijumaa tukutane hapa. Nazidi kukuparua, nazidi kukulainisha, yani mpaka Mungu akikuangalia anaikuta hofu yake imo, analikuta neno lake limo, anakuta adui aliyekuwa ameweka makao ndani yako, anakuta amehama, anakuta nuru na uwepo wa Mungu, ndipo atakapoanza kufungulia milango ya baraka.
Amen.
Sawa, watoto wa mfalme. Tubarikiwe sana ibada takatifu, ibada kubwa yenye utukufu, yenye nguvu, yenye neno kali, neno tamu, lenye kutufikisha katika baraka zetu ambazo tunazifikiria. Naomba nimshukuru Mungu kwa ibada nzuri. Baba mtakatifu, mtakatifu, uketie mahali pa juu palipoinuka. Ninakushukuru Mungu muumba wa mbingu na nchi. Ninasema asante Baba kwa siku njema takatifu ya leo. Ninasema asante katika semina kuu takatifu. Asante kwa ibada yenye uwepo. Asante kwa ibada yenye utukufu, ibada ya kutufunza tuvue dunia ili tukutane baraka zetu. Asante Mungu wa majeshi. Asante Alfa, asante Omega. Asante mwanzo, asante mwisho. Pokea sifa na utukufu Mungu wa Zumaridi. Kwa watoto wako waliohudhuria semina, nagonga muhuri kwa yote walioyasikia, na yaongea muhuri kwa yote walioyasikiliza Mungu. Nagonga muhuri kwa jina lako takatifu. Nagonga muhuri kwa yote walioyasikia kwa siku njema takatifu ya leo. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana, asante Mungu Roho Mtakatifu. Jina lako litukuzwe, jina lipitayo majina yote, jina lenye nguvu, jina lenye uweza na mamlaka. Asante Mfalme wa amani. Watoto wako unatakiwa kubarikiwa, watoto wako wasimamie, simama upande wao ukawabariki, simama upande wao ukawabariki. Mfalme Mungu wa majeshi, neema yako ikapate kuwa juu yao, baraka zako zikapate kuwa juu yao, na uweza na nguvu zako zikapate kuwa juu yao daima. Endelea kuwatetea, endelea kuwatumia, endelea kuwapandia hofu. Panda hofu ndani yao, panda hofu ya kuikimbia dhambi, panda hofu Baba, waiogope dhambi na kuikimbia, maana dhambi ni shetani, dhambi ni mafarakano na Mungu, dhambi ni mafarakano na wewe Mungu. Wape neema ya kuiogopa dhambi, wape neema ya kuikimbia dhambi, wape neema ya kushinda dhambi, wape neema ya kukutumikia, wape neema ya kukaa rohoni, wafungulie milango ya Wabariki zidhihirike, dhihirisha baraka hizo kwao, dhihirisha Baba, dhihirisha baraka hizo kwao. Wewe ni Mungu uliyeweza kuumba mwanadamu kwa upya hata akaishi tena. Unaweza kuumba baraka kwa mtu aliyeishiwa, unaweza kumbariki aliyeishiwa, ambaye hatajui atapata wapi, wewe unajua atapata wapi. Wabariki wanao, fungua milango, fungua milango ya baraka juu ya wanao, fungua Baba, wafungulie milango, watakase kwa damu yako ya zamani, waoshe Baba kwa damu yako ya zamani, watakase wanao, waoshe kabisa. Toa giza la laana mbele yao, toa Baba, toa giza, toa mafarakano Baba, kayaondoe mafarakano ya dhambi, ondoa ndani yao mafarakano ya dhambi, yaondoe. Maana Mungu wamekuweka mbali kwa sababu ya dhambi zao, wamekuweka mbali Mungu kwa sababu ya matendo yao, wamekuweka mbali kwa sababu ya manung'uniko yao, kwa sababu ya maneno machafu ndani yao, kwa sababu ya siaka zao, kwa sababu ya uzinzi na uasherati. Watetee wanao Baba, watetee Mungu na kuomba, watetee Mungu na kusihi, watetee Mungu wangu, tetea kanisa lako, hata ambao wachache Baba waguse koko, hata ambao hawajafika ibada ya leo waguse koko, waguse Mungu, waguse Alfa na Omega, waguse mwanzo na mwisho, watembelee Baba kanisa lote naliombea, hata wale wajaja, fungua milango ya baraka, wafungulie milango, wafungulie baraka, fungua Baba, fungua milango ya baraka, fungua juu ya kanisa lako, fungua milango ya baraka, fungua mfalme ZumaridiNews. Wabariki Baba, naomba Baba watetee, wabariki Baba wanao, wabariki Mungu, wainue Baba, wainue Mungu wanao, wabariki Baba, wabariki wanao, wabariki watoto wako, wabariki Mungu, watakase kwa damu ya zamani, waoshe Baba kwa damu yako ya zamani, toa giza mbele yao, toa laana, toa giza Baba, toa maskini, toa dhambi, toa mazambi ya usangaji, toa mazambi ya ulawiti, toa mazambi ya uchawi, toa mazambi ya uzinzi, mazambi ya masengenyo, mazambi ya kuongea ongea, mazambi ya kunung'unika, mazambi ya kujikumbuka sadaka, toa ndani yao Baba, toa ndani yao ZumaridiNews, toa Baba, toa Mungu wa milele, toa Baba, toa giza mbele ya wanao, toa giza mbele ya wanao, toa Baba, toa giza Baba mbele ya wanao, watakase Baba, waoshe, watoke Baba na nuru yako, toa giza, wabariki, toa giza, wafungulie milango ya baraka, wengine waokoke, wengine waokote, wengine Baba wapate katika biashara zao, katika kazi zao, waongezwe mishahara, wapandishwe vyeo kwa jina la Bwana, waongezwe mishahara, wapandishwe vyeo, wabariki Baba, waachilie baraka. Wewe ni Mungu, wewe ni neno, wewe ni neno, wewe neno Baba, wewe neno unayebariki, wewe ni neno unayebariki, wewe neno unayeinua, wewe ni neno, wewe ni neno, wewe neno unayebariki Baba. Bariki kanisa lako, wabariki Baba. Naomba baraka, naziomba, naomba baraka kwa Baba, kwa kanisa lako, naziomba baraka, naziomba kwa jina la Mungu wa ZumaridiNews. Mamlaka ya Bwana Baba, wape mwanga, wape mwanga wanao, wape mwanga wanao, wape mwanga wa baraka wanao, wape mwanga, wape nuru, wape nuru, wape nuru, wape Baba, wape Baba. Wewe ni Mungu mwenye baraka, wewe ni Mungu mwenye baraka, wewe ni Mungu mwenye neema, wewe ni Mungu. Baraka zote zi mikononi mwako, baraka zote zi mikononi mwako, baraka zote Baba ziko mikononi mwako, ziko mikononi mwako, ziko mikononi mwako. Baraka zote zi mikononi mwako. Hakuna jambo waweza kulishindwa, hakuna jambo lolote Baba waweza kulishindwa, maana wewe ndiye Mwanzilishi wa kila kitu. Wewe ndiye mwanzilishi wa kila kitu. Hakuna kitu chochote waweza kukishindwa. Wewe Mungu waweza jambo lolote. Kila kitu kipo katika mikono yako. Kila kitu ni benki iko mikononi mwako. Iwe ni pesa iko mikononi mwako. Iwe ni chochote, iwe ni biashara, iwe ni kazi, iko mikononi mwako. Watoe watoto wako katika umaskini huu, waondoe katika janga la umaskini, waondoe Baba, waondoe ndani ya janga la umaskini, waondoe watoto wako Baba, waondoe ndani ya janga hili, waondoe Baba ndani ya janga la umaskini. Asante Mfalme, asante Baba yangu. Wanapotoka hapo watetee, watenge na ajali Baba, watenge na magonjwa, watenge na vipande, watenge na magonjwa, watenge na mauti, wao mpaka watoto wao, wao mpaka watoto wao, watenge na takataka zote, bali baraka zako Baba zikambatane pamoja nao. Baraka zako Baba katika biashara zao, katika ndoa zao, wanapopategemea baraka zako Baba ziwe pamoja nao. Asante Mfalme. Wanaotafuta michango Baba wafanyie wepesi, wafanyie wepesi Baba, watoe michango, wafanyie wepesi, wakatoe walichokuahidi, wakatimize Baba. Fanya njia Baba, fanya njia, fanya, fanya Baba, hata Jumapili waje nayo, fanya njia, Jumapili waje nayo, Jumapili wakapate, natoa tamko, Jumapili wakapate, natoa tamko, natoa tamko, natoa tamko, natoa tamko, Jumapili wakaje nazo, natoa tamko, natoa tamko. Hata kwa wale ambao wajaja, fungua njia, fungua njia, fungua Baba, fungua. Walikuahidi wewe, walikuahidi wewe, fungua njia, fungua njia, fungua njia, kwa njia yote, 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 kwa njia yoyote. Toa Baba, fungua milango kwa njia yote, kwa jina la mtawala mfalme, kwa jina la Masihi, kwa jina la Mtakatifu, kwa jina la mteule wako, kwa jina la mteule wako, mtakatifu wako umpendaye Mfalme Zumaridi, kwa jina la mtakatifu wako, mtumishi wako umpendaye, aliyejitoa roho kwa ajili ya kazi, aliyejitoa roho kwa ajili ya kazi, mteule wako, mtakatifu wako, mwanao kipenzi Zumaridi anatoa tamko kwa watoto wake wapate walichokiahidi, walipe, ndio kawabariki katika biashara zao na kila kitu wanachotegemea Baba ukawafungulie. Asante Mungu, naomba na kuamini katika jina la Mungu wa Zumaridi, watu wote tuseme amen. Wote tuseme amen. Na ibada takatifu, ibada kubwa sana, watu wachache, neno kubwa. Asante Baba. Huu ndio ufunguo, huu ndio ufunguo wa maisha yenu. Neno ndio ufunguo, neno ndio baraka, neno ndio kuinuliwa. Neno ni Mungu, na Mungu ndio kabeba maisha yako. Unapompokea Mungu umepokea maisha. Unapompokea Mungu umepokea maisha yako yote kupitia mafundisho. Tubarikiwe na Mfalme. Naomba tuweke pale chombo cha sadaka, tuwekee wimbo huo, watufundishe. Tumtukuze Mungu kwa chochote ulicho nacho. Una sadaka toa, una ubarikiwe. Tutakutana Ijumaa, watangazie wenzako wanapitwa kufunguliwa.
Kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.